Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Bishop wetu, viongozi wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na Prime Cabinet Secretary. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, kwanza kabisa ni kukushukuru kabisa kwa sababu, Your Excellency, tulipokutembelea kule State House na Bishop wetu, tulikuomba ukuje uabudu na sisi hapa leo na pia utusimame na sisi wakati huu wa fundraising yetu ya kanisa hii. Na wewe hata hukufikiria mara mbili, ulisema kwamba kanisa hii ilikuombea ile wakati tulikuwa na shida mingi sana, ile wakati kila mtu alikuwa na kudharau. Nakumbuka mwaka uliopita mwezi wa June, Sunday kama hii, ulikuja kwa kanisa yetu hapa, na wewe ulikuwa naibu wa rais, lakini chief alikuwa ameambiwa hapa kwamba ati naibu wa rais haezi ingia Bukhungu Stadium, wakakufungia hata nje ya Bukhungu Stadium. Na ilikuwa kwa sababu ya hiyo ndio president alisema, kwa sababu kanisa ya Anglican ilifungua mlango wangu na ikaniombea hiyo siku ambayo watu walikuwa wamenidharau, akasema yeye atakuja kuomba na sisi hapa, na tunasema asante sana, rais. Vile vile rais, tunakushukuru kwa sababu wewe umechukua uongozi wa nchi hii, na kile kitu ambaye nashukuru ni kwamba you are clear minded. Wewe umefunga masikio, hausikii kelele, lakini unaongoza nchi yetu vizuri kupitia kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Juzi tumekuwa katika parliament tukisikia the budget statement na ile maneno ambayo ilikuwa kwa ile budget statement, Your Excellency, I can assure the people of Kakamega kwamba nchi yetu inaenda kukua vizuri. Jambo ambalo linifurahisha kama kijana ni kwamba kwa masuala ya masomo, university education, mahali watu wetu walikuwa nakosa kuenda kwa sababu hawana pesa, Your Excellency, umepandisha pesa ya university kutoka 15 billion mpaka 30 billion kwenda kusaidia wanafunzi wetu wa university. Your Excellency, vile vile pia mimi nilifurahia vile niliona kwamba kwa budget yako ambayo inakuja umeweka pesa ya mbolea. Wakati uliapishwa ulisema kwamba umeshukisha bei ya mbolea kutoka 7500 mpaka 3500. Nimeona vile vile kwa budget yako, Your Excellency, umeweka pesa ya mbolea na mbegu, na next harvest niko na uhakika tutapata chakula ya kutosha kwa sababu ya hiyo. Na mwisho, Your Excellency, ile kitu ambayo imenifurahisha kwa hiyo budget statement yako ni ya kwamba umeweza kucushion our local manufacturers and our local farmers. Ya kwanza umefanya kwamba wale watu ambao wanaleta samaki kutoka nje umeongeza ushuru kwao, ndio wale wetu wa hapa wauze samaki yao. Mimi nashukuru kwa sababu industrialization yetu ya hapa Kakamega ni maneno ya miwa. Kwa hiyo budget statement, na ni vizuri wananchi wa Kakamega wajue president ametupangia maneno kwa maneno ya miwa, ameongeza ushuru kwa wale watu wanatoa miwa nje, sukari nje, ndio local factories zetu hapa ziweze fanya kazi vizuri. And thank you so much, Your Excellency. Mimi nakuomba kwa niaba ya watu wa Kakamega, tuko na factory yetu ya Mumias. Najua tumekuomba sana sana. Hii factory ya Mumias story imekuwa mingi kabisa. Sisi wanasiasa kila wakati ikitaka kuanza watu wanaleta vitina ndani. Your Excellency, sasa hivi wakati ya campaign walikuja wakatupatia investor wakamuinua mkono pale stadium, wakasema huyu atafufua miwa. Mpaka sasa hivi, Your Excellency, Mumias haifanyi kazi. Mimi ningependa kukuomba, chukua nafasi, fanya chochote ambacho unaweza fanya, usiconsult hata sisi waheshimiwa, kwa sababu sisi ndio tunaleta siasa kwa hii Mumias. Do what you can. Mumias Sugar ikianza kufanya kazi, watu wetu watapata ajira ya kutosha. Mimi nakuomba tu hiyo, tuundie barabara, lakini Mumias fanya chenye unataka tafadhali. Hatutaki story sasa, tunataka tuone Mumias ikifanya kazi. Na mwisho, Your Excellency, hapa majeshi wako wako, tuko na watu ambao walikupigania, watu wa Kenya Kwanza walikupigania.
Na nataka kukuhakikishia, Your Excellency, umefanya kazi mzuri, umetupatia ajira, umepatia watu wetu ajira. Ile mambo uliagiza Waluhya umetupatia. Saa hiyo Mwami Musalia naonanga akitembea kule nje, tunaona tumeheshimika sisi Waluhya. Tunaona Wetangula amekalia pale kiti, tunasema asante kama jamii ya Waluhya. Lakini hapa chini tuko na wale ambao walisimama na wewe, Your Excellency. Ningependa all our Kenya Kwanza aspirants wakuje wapange laini hapa, waone tu, unaweza wakumbuka ukienda jikoni, waone wasionge. Kenya Kwanza MP candidates, MP peke yake tafadhali, kujeni hapa. Jua rais zingine anasahau, nikisema korokoro, patia korokoro kitu, unasahau. Leo nataka uone hao watu. Nikisema Mukhono, panga hapa korokoro, wewe ndio wa kwanza. Kenya Kwanza, pangeni hapa laini. Haraka kidogo, haraka kidogo, haraka posho. Panga laini hapa tuki. Yes, hawa ndio watu wetu bwana. Tuwezi sahau hao. Walipoteza, lakini sasa tuko na Koni kuja. Koni, you are a candidate. Yes. Kuna wale wamepata nafasi na kuna wale hawajapata. Mheshimiwa Rashid pia kuja hapa. Ningependa tu wapatie microphone waseme jina wakitambulika kwa sababu ni wengi. Haya basi. Tunaanza na Mheshimiwa Wambo Bernard kutoka Saboti, ako hapa. Tuko na Mheshimiwa Kelvin Lunani kutoka Busia. Tuko na Mheshimiwa David Wamati, huyu umeshampanga kutoka Mumias East. Tuko na Mheshimiwa Rashid Echesa, Rashid Sonko ako hapa na sisi. Tuko na Mheshimiwa Alex Lanya kutoka Matungu. Tuko na Mheshimiwa Diberius Shikuku kutoka Likuyani. Tuko na Mheshimiwa Paul Posho, huyu umempanga juzi, hako kutoka Matungu. Tuko na Mheshimiwa Muhono kutoka Ikolomani. Tuko na Mheshimiwa Habil Nanjendo Bushuru Korokoro. Huyu fikiria yeye sana bwana. Korokoro anahangaika, saidia yeye rais. Haya, tuko na Mheshimiwa CPA Charles Tunga kutoka Lugari. Haya, tuko na Mheshimiwa kutoka Busia, Mheshimiwa Babalu kutoka Busia. Tuko na Engineer Butichi kutoka Ikolomani. Tuko na John Mboite kutoka Teso. Tuko na Mheshimiwa Atingo kutoka Lugari. Tuko na Mheshimiwa Julius Mulinya kutoka Navakholo. Tuko na Mheshimiwa Mapuoni. Mapuoni huyu angalie he rais. Anahangaika sana. Tuko na Mheshimiwa Swadi kutoka Vihiga, mtu ya nguvu. Tuko na Mheshimiwa Atingo kutoka Luanda, huyo umempanga. Tuko na Mheshimiwa Ali kutoka kule Mumias. Tuko na Mheshimiwa Waiswa kutoka Navakholo. Tuko na Mheshimiwa Hainga wetu wa hapa Lurambi, na huyo umempanga. Tuko na Mheshimiwa Atemba ambaye alikuwa clerk wetu akahangaishwa, sasa ako kwa mataa, utaangalia yeye. Tuko na Mheshimiwa Wekulo kutoka Navakholo. Tuko na Mheshimiwa kutoka Navakholo, Mheshimiwa Namale, tuko hapa. Tuko na mwalimu wetu wa UDA, Mheshimiwa huyu mheshimiwa namjua sana, candidate wetu wa UDA hapa. Asante. Tuko na Mama Blaki, mama wa nguvu, Mheshimiwa Koni. Mheshimiwa Rais, huyu niulizia mambo yake, Mheshimiwa Boi. Hasla kabisa huyu. Angalie mambo yake, candidate wetu kutoka kule Butere. Tuko na Mheshimiwa Wycliffe Masinde. Tuko na Mheshimiwa Beru kutoka kule Hamisi, ako hapa na sisi. Na tuko mwisho na chairman wetu na kiongozi wetu kutoka Nambale ambaye umempanga tayari kwa ile Vision 2030. Yeye ndio chairman wetu. Na ningependa kupeana apologies za aliyekuwa running mate wangu PS Inyangala, amesafiri kwenda Canada kwenda kwa graduation ya mtoto wake, lakini amenipatia salamu zako na tunashukuru sana. Asanteni. Ningependa kuchukua fursa hii sasa kukaribisha gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa. Bishop alisema kwamba wale walishindwa wakubali.
Na mimi nilishindwa, nimekubali. Nitaongea pia na Raila Odinga pia akubali. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.